Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Ligano, Peramiho, Songea Vijijini, wameiomba serikali kuwatazama upya. Wamesema wapo watu ambao wanaomiliki zaidi ya eka 100 na wengine ekari 200. Wameomba watu hao wapunguziwe maeneo ili wale waliokosa watu 400 waweze kupata sehemu ya kulima.
Hawana sababu ya msingi ya kufa, ardhi ni yao, lakini matumizi mabaya ya uongozi wa nyuma uliopita bila kushirikisha jamii wametufanya kijiji kiingie matatani, kiingie mahali ambapo hawategemei.
Kwa namna moja au nyingine. Tulitenga maeneo yako hapa katikati, wako watu wameshaingia mle wanamiliki zaidi ya ekari 100. Sasa nilikuwa ninaomba kwa agizo lako mkuu wa wilaya, uiagize serikali yako ipitie maeneo yale, kwa sababu wanaoshuka huku mlimani watakuwa wako wengi. Yale maeneo badala ya mtu mmoja kumiliki ekari zaidi ya 200 au zaidi ya 80, basi yale maeneo tukagawane kidogo kidogo.
Meneja msaidizi wa usimamizi wa misitu kutoka wakala wa misitu kanda ya Kusini, Daudi Kilasi, amesema wananchi kuvamia maeneo ya hifadhi na kuchoma mkaa ni changamoto inayokabili katika kusimamia rasilimali ya mazao ya misitu. Sasa wameanza kung'oa miti iliyopandwa ili waendeleze shughuli za kibinadamu katika hifadhi hizo vyanzo vya maji. Ameomba wananchi hao kuacha mara moja na watoke katika vyanzo hivyo vya maji.
Wahamasisha sana wananchi, tunatoa ushauri kwa wananchi kwamba pale ambapo mipaka imehakikiwa na wananchi wameonekana wapo ndani ya misitu, kwa kweli waanze kuondoka kwa ridhaa yao wenyewe, sababu wote tunafahamu umuhimu wa hifadhi. Wananchi wameelimishwa kwa kiasi kikubwa, wanafahamu umuhimu wa hifadhi.
Mkuu wa wilaya ya Songea Prote Kamando Mgeno amesema serikali ni sikivu, wananchi wanapoomba maeneo inawasikiliza, lakini wananchi hao waache tabia ya kung'oa miti iliyopandwa katika mlima Lihanje na kwenye vyanzo vya maji.
Lakini nasikitika kwamba tunashirikiana kupanda, lakini tukishaondoka wengine wanachukua majembe na kwenda kuchimbua ile miche ambayo tumeipanda. Kama kweli ninyi mnaona kwamba ardhi ni ndogo na mnayo hoja ya kuomba sehemu ya hifadhi ipunguzwe ili na nyinyi mpate pa kulima, lazima muanze kutoa kwanza ushirikiano kwa serikali.
Wilaya ya Songea ilipangiwa kupanda miti 1,500,000, lakini kwa hivi sasa imeshafikia robo tatu ya lengo lililowekwa na serikali. Changamoto zilizopo ni wananchi na jamii ya wafugaji kuacha mifugo ovyo, kuchoma mkaa na kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ya mita 60 zilizotengwa. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.